Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo tunashuhudia Yanga waliweza kuingia sokoni kwa ajili ya kuweza kuwatafuta wachezaji wapya ambao watakwenda kuongeza nguvu kwa mapendekezo ya kocha mkuu Miguel Gamondi, ambapo ikumbukwe kocha huyu ameomba kuletewa mawinga wawili wa kimataifa sambamba na washambuliaji wawili wa kimataifa. Kwa hiyo hili limekuwa ni agizo kutoka kwa kocha mkuu Miguel Gamondi. Sasa Yanga kupitia rais wao Engineer Hersi Said akaweza kutembea nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya scouting ya wachezaji na hatimaye Yanga wakaweza kufanikiwa kuzinasa sahihi za majembe tofauti tofauti ambao Yanga wanaamini watakwenda kuongeza nguvu katika kikosi chao. Sasa wachezaji hao wa kigeni kuja kwao ndani ya kikosi ya Yanga Sports Club ni furaha kwa mashabiki, lakini kwa upande wa wachezaji wengine ni huzuni, kwa sababu kuna nyota lazima watemwe ili wachezaji hao waweze kuingia katika kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga wanakwenda kuwavunjia mikataba katika siku za karibuni mara baada ya Yanga kukamilisha usajili wa nyota watatu wa kimataifa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unaipenda Yanga, bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment ukatoe maoni yako. Je, katika wale nyota 12 waliopo katika kikosi cha Yanga wa kimataifa, je, Yanga wawateme wachezaji wapi wa nne? Kwa sababu mipango ya Yanga ni kuwapunguza nyota wa nne ili kuweza kusajili wachezaji ambao watakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga baadhi yao tayari wameshapewa barua za kuvunjiwa mikataba. Nyota wa kwanza ni Gift Fred. Sote tunafahamu beki huyu ni beki kutokea katika nchi ya Uganda ambapo alijiunga na Yanga akitokea huko kwa Uganda, lakini mchezaji huyu ameiandikia klabu ya soka Yanga barua ya kuvunja mkataba kwenda kutafuta changamoto nyingine za ndani. Kabisa ni kwamba Yanga wameweza kumvunjia mkataba mchezaji huyu kwa makubaliano ya pande mbili. Kwa hiyo official statement itakwenda kutolewa katika siku za karibuni, kwa sababu mchezaji huyu anajiona hana nafasi ya kucheza mbele ya Dickson Job, Ibrahim Bacca sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kuachana beki huyu wa kimataifa. Lakini nyota mwingine ukiachana na mchezaji huyu ni winga machachari raia wa DR Congo. Jesus Ducapel Moloko ni mchezaji ambaye alijiunga na Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo alikuwa ni intake ya wakina Juma Shabani, Fiston Kalala Mayele, yani Kibanga la Litombo, wakongomani wenzake hao ambao wote wameshaondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, lakini alikuwa apitiwe na panga katika dirisha hili kubwa la usajili lilomalizika, lakini kiwango chake bora kikaweza kumnusuru kupitiwa na panga. Sasa habari kufikie ni kwamba Yanga wamekamilisha usajili wa Augustine Okrah Magic, raia wa Ghana. Winga huyu machachari anakwenda kuchukua nafasi ya Jesus Ducapel Moloko ambaye Yanga tayari wanakwenda kutangaza kuhusiana na swala la kumvunjia mkataba wake. Ukiachana na Moloko, nyota mwingine ni Hafiz Konkoni ambaye anacheza katika eneo la mshambuliaji. Kumbuka tulikuambia hapo awali kocha mapendekezo yake ni kuletewa washambuliaji wawili. Kwa hiyo Hafiz Konkoni kutokana na kiwango duni ambacho amekionyesha ndani ya kikosi cha Yanga, Yanga wanakwenda kumvunjia mkataba na kuingia sokoni kuweza kumtafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji mithili ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Yanga kwa Hafiz Konkoni ni swala la muda kutangaza kuhusiana na swala la kusitisha mkataba wake. Lakini nyota mwingine wa nne wa kimataifa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mahlatse Makudubela Skudu, miongoni mwa usajili ambao ulitikisa nchi ya Tanzania. Jezi namba 6 ya Yanga Sports Club ilikwenda kwa Makudubela Skudu, lakini nyota huyu ameshindwa kuonyesha kiwango bora na kuishia kucheza na jukwaa za ndani kabisa. Ni kwamba mabosi wa Yanga wameona kufikia kutaka kuvunja mkataba wa mchezaji huyu, na taarifa za ndani ni kwamba kwa sasa mabosi wa Yanga wanajiuliza, je, Skudu abaki ama ondoke kutokana na kiwango ambacho alikionyesha katika mchezo wa Yanga dhidi Ya Mtibwa Sugar na kuweza kufunga bao moja. Kwa hiyo lile bao moja limeweza kurudisha imani kwa viongozi wa Yanga, lakini baadhi katika bodi wakitaka mchezaji huyu aondoshe mara moja kwa sababu hana faida ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne wa Yanga ambao wapo katika kitabu cheusi. Baadhi yao tayari wameshapewa barua za kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na wengine wakiwa katika mazungumzo ya kutaka kuvunjiwa mikataba yao. Nenda neno la comment kwa wachezaji hao wanne. Je, kwa upande wako nini maoni? Nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.